Hapa masala swala alouliza kwamba baba amezaa vijana kwa matumbo matatu tofauti tofauti, na yeye ana nyumba ngapi? Mbili, si ndio?
Nyumba moja ya urithi, nyumba moja ndio yake ile yenyewe ambayo kwamba alionunua. Sasa hii nyumba ambayo alionunua.
Kwa ufupi mimi niweze kulifanya hivi. Je, mzazi yatosha kisharia kuwagawanyia mali watoto kwa mdomo? Mzazi yatosha kisharia kugawanyia wazazi kwa mzazi kuwagawanyia watoto mali kwa mdomo? Naam, yatosha kisharia, yatosha. Tuliambiwa tuliandike sisi ni deni tu, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Mwenyezi Mungu mirathi hakunena kwamba iandikeni. Kwanza huyu mzazi harithishi. Jamani, nataka tufahamu, hakuna anayerithisha, huwezi kurithisha kwa sababu kurithisha kushapangwa na Mungu. Mimi siwezi kusema nikifa wewe utarithi ile nyumba ya kule, kazi ya bure hiyo. Yoyote atakaye toa maelezo nikifa fulani arithi kadhaa, amekuteza shere. Kama alikuwa ataka akupe kuanzia uhai, ukifa huna khiari wewe. Sharia imekupa nafasi ya will kuandika one third, na one third ni lazima iende mahala ambako kwamba sio mahala wewe warithiwa, yani iende si kwa warithi wako, marafiki, Allah, misikiti, kitu chochote, lakini isiwe ni warithi wako. Lakini sasa useme kuna watu huandika, akaandika barua vizuri, nikifa nimempa mtoto wangu kadhaa, nikifa. Sikiza, ameandika vizuri, mimi fulani bin fulani naandika hii nikiwa na akili yangu tamam, wala sikulazimishwa na yoyote, na ni kwa khiari yangu na kwa makusudiwa yangu na kwa matakwa yangu na kuwafikiwa na watoto wangu wote, fulani bin fulani, ID namba totototo fulani. Ehe, ameandika yote haya. Ombi lipi? Nikifa hii ni nyumba yangu mahala fulani, ni mirathi ya huyu mtoto tu wa kike, nimemwandikia ni mirathi yake. Metia saini, na kila mtoto akaja akafanya nini? Akatia saini. Sawa, barua hii. Wewe umetoka ungojea baba afe, manake sasa wewe ya Rabbi afe, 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 si ndio? Ndio maana yake. Amekufa mtoto wa kike aje atutolee karatasi, Sheikh, hii nyumba ni yangu. Namwambia huna licha nyumba, hata mlango si wako. Ah, naam, kwa sababu huyu amesema yeye akifa ni mirathi, mzazi harithishi, mzazi hawezi kuhusia wewe kama mwana. Kwa hiyo hii nyumba ni maana kama haijarithiwa, haijagawanywa. Ehe, kuanzia leo kwa uhai wangu hii nyumba nimempa fulani, sawa, dole tuko. Kuanzia leo hii nyumba nimemwandikia mtoto wangu, kuanzia leo si yangu tena, imetoka kwenye miliki yangu imekwenda kwenye miliki ya mtoto wangu, au imekwenda kwenye miliki ya mke wangu fulani, sawa. Lakini ati nikifa nyumba ya Mombasa ya mke wa Mombasa, nikifa nyumba ya Lamu ya mke wa Lamu, nikifa nyumba ya wewe ndo ninao hayo, si mimi. Ukifa una wake wapi na wapi wewe? Umeoa wapi na kila mmoja hucha kunena ameoa wapi na wapi. Umeoa Lamu na wa Malindi, upenda Malindi. Ehe, na wapi Mambrui, tatu hiyo, na panne ha? Amena pate ule utabidi ukaenda nyumbani hiyo ulizwe. Sawa.
Sasa kila mahala ana nyumba na kila mwanamke amemwandikia akifa hiyo nyumba ni yako. Akifa tutaambia zieteni nyumba nne tuzigawanye. Wataridhia yale aliyozungumza, haimaanishi yamepita ya, tumeyapitisha. Ni kwamba wao wenyewe kama rai sasa wewe wawapa, lakini hatufai kusema mashallah mume wao aliwarithisha mapema. Ha. Tufahamu hapa, si wewe una wake wanne, Amu mmoja, Mokowe mmoja, Mkunumbi mmoja, Kipini mmoja, sawa? Na kila mahala una nini? Una nyumba. Na kila mke ukaandika, nikifa nyumba hii ya Mkunumbi ni yako, nikifa nyumba hii ya Mokowe ni yako, nikifa hii nyumba ya Kipini ni yako, nikifa hii nyumba ya Lamu ni yako. Alipokufa mume, wale watu wale wakakaa sasa, mimi mume wangu, mimi pia mume wangu, basi kila mmoja atukue. Je, ni mirathi kwamba ndivyo ilivyogawanywa kwamba mume amepanga hivyo, au ni wenye kurithi wamestulihiana? Tuko hapa siku zote, mimi nawaambia si lazima baba akifa mugawanye mirathi kwa namna alivyoigawanya Mungu, si lazima, mwaweza kukubaliana. Mathalan, babako amekufa, ana nyumba mbili, moja London, moja Kenya, moja London, moja Kenya. Yule wa London akasema mimi niatia mimi hiyo Mombasa, na mimi nitakupa hii iliyoko, kwa sababu mimi nikikupa hii ya London we ni rahisi kuweza kupata visa kwa sababu una nyumba yako kule. Pangine ile ya London yaleta paundi 10,000 kwa mwezi, hii ya Kenya yaleta paundi 2,000 kwa mwezi. Mtanena huyu wa London ni mzuka, lakini wamekubaliana wenyewe, kwa sababu yeye hangeruhusu kuitukua hii ila ajijua na yeye kwa mwezi wapata kitu. Kisha yeye akataka hii ya Kenya kwa sababu mwenyewe akitaka akija hapa apate pa kufanya nini, pa kushukia kule London anapo, na wewe akakupa London, ukienda London na wewe upate wapi pa kushukia. Sasa je, tena nikupeni mfano hunu, huyu wa Kenya ni mwanamke, ule wa London ni nani? Alotukua chingi ni nani? Muko nyinyi? Mwanamke amepewa nyumba ya London, mwanamume amepewa nyumba ya Kenya. Alotukua chingi na nyumba ya London ni 10,000 paundi kwa mwezi, ya Kenya ni 2,000 paundi kwa mwezi. Yenye senti nyingi ni ipi? Mwanamke na mwanamume alotukua nyingi ni upi? Mwanamke. Na katika mirathi atukua nyingi wa nani? Mwanamume. Imefaa haikufaa? Kwa sababu hawakurithi, wamestulihiana. Lakini wangesema tunataka mirathi, tutamwambia lidhakari mithlu hadhil unthayain. Babako amekufa, amekuata wewe na wake wanne, wale wanawake yao ni nini? Thumuni. Na babako ameata nyumba tano, flati tano, jumba moya, flati tano zote zafanana mpaka fanicha. Moya alikupa wewe uketi, nne mwenyewe akauketi yeye. Hana kwamba leo niko mtaa, leo niko flati ya kwanza, kesho flati ya pili. Raha hii ni huyu ndiye mume. Manake akimwambia mkewe, mke wangu nasikia kichwa, nipikia na mimi chai. Ah, mimi pia ninachoka, basi ndio juu kuna chai. Au sio? Flati ngapi? Tano. Kwenye nyumba moja, mtaa mmoja. Amekufa, amemwata mtoto mmoja wa kiume na wake wangapi? Wanne. Hawa wake katika mirathi wana fungu gani? Thumuni. Thumuni. Thumni ni mtahitaji kizungu 1/8. Ha? 1/8, ha? Yaani moja katika nane. Yaani kama mume ameata 80,000, 10,000 ndo ya wale wake. Kama ameata 800,000, 100,000 ndo ya nani? Wale wake watagawanyana ile 100,000, saba zote zenda kwa nani? Kwa mtoto. Sasa nyumba ni flati tano, lakini la mama zangu mimi naonelea hatuna haja ya kwenda kutafuta mirathi wala nini, tukubaliane hapa, kila mtu ashikiepo ni hapo.
Hapa yafaa haifai? Yafaa haifai? Mbona uchakujibu jibu haifai au jibu yafaa? Lakini ni jibu yafaa. Umeona? Ndio mirathi iliyogawanywa na Mungu, kwa sababu kurithi si lazima muende kwa mfumo wa Mungu wa makati kukiwa kuna kufanya nini, kustulhiana. Sasa lakini hawezi baba akaandika mathalan hiyo nyumba flati 5 akasema mimi nishawarithisha hawa kila mmoja flati yake. Hakuna hiyo kazi ya bure bwana, nina haja na wewe, baadaye nina haja na wewe, Mungu akurudishe salama. Sasa kule yeye kusema ninawarithisha ndio kazi ya nini? Ya bure. Hakuna arithishao, mirathi ishagawanywa. Usipange, usiseme mimi nkifa huyu mtoto fulani nampa fulani. Uandikwao ni wasia, mirathi haifanyi nini? Haiandiki. Na wasia wewe huandiki, wewe husemi 20,000. Mimi nimetoa wasia thuluthi igawanywe. Katika hiyo thuluthi fulani apewe kadhaa, fulani sawa. Tumefahamu? Wewe lako ni kuhusia 1/3 katika mali yako. Ile 1/3 hakuna mrithi yoyote aweza kusema hatutaki. Na ukiongeza more than 1/3, wale warithi wana haki kuiban, kusema mathalan ukasema 2/3 mali yangu yatolewe sadaka. Sisi wewe ukifa sisi tunaweza kusema watoto wako la, tutatoa 1/3 tu. Wala hana haki mtu kusema salala wale hawamsikilizi babao. Ni baba yetu mwenyewe hajisikilizi nafsi yake. Ulikuwa unaweza kutoa na wewe uko hai, mbona hukutoa? Leo wataka kutunyima sisi hivi, twakuona live live. Toa mwenyewe uko hai, toa hata chote. Mtu kwa chake haulizwi. Illa innaka antadhara warathataka aghniyaa khairan lahum min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Mtume hakumkataza, alimwambia wewe kuwata familia yako wana pesa ni bora kuliko kuwawata waombaomba. Tupo vizuri sana ha? Ndio imefahamika hapa. Kwa hiyo yeye kule kuwasema nyumba fulani nyumba fulani, kazi ya bure. Ikifa ana nini? Alimpa kwa uhai wake, hii ni yako kuanzia leo. Tutamwambia kutoa umetoa lakini umedhulumu. Jamanini, kuna kudhulumu lakini kutoa umetoa. Wewe una watoto wawili, mtoto mmoja ukampa nyumba, mmoja hukumpa. Umempa kwa uhai wako, huyu hukumpa. Ukifa hatutampokonya ule ulompa, tutakwambia mwata atakwenda kupambana na babake kule, si amedhulumu? Kwani anayedhulumu kwa khalas ndo amekula kona kwa Mungu? Si kuna watakwenda kukutana wapi? Mkunazini au sio? Wakujua mkunazini? Mzee wakujua mkunazini? Mzee wakujua mkunazini? Basi tutakwenda kukutana huko. Ni stage hiyo, lazima watu waende. Yaitwa nini? Mkunazini. Hapa nyui itakikoani. Hapa si nyui itakikoani? Manake mtakwenda kukuta akhira huko. Tumefahamu? Kwa hiyo anayedhulumu dhulma yake yeye. Nafikiri wakati umekwisha na nusu. Tuate kesho. Siku mingi wapa nafasi hamuulizi. Siku ukiwa hakuna nafasi ndo kila mmoja uinua mikono miwili. Kesho inshallah. Najua mna hamu siku ngapi? Siku mbili tu ilikuwa siku. Msijali. Sasa siondoki tena inshallah mpaka siku ya kwenda zangu Lamu.